Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA imesema imekamilisha uchunguzi uliokuwa unafanywa ili kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria za uwindaji baada ya kuonekana kwa video ya mwindaji wa Marekani Josh Bowmer akifurahia kuwinda mamba mkubwa nchini Tanzania na kuleta taharuki, ambapo uchunguzi umeonyesha mamba huyo aliwindwa kitalu cha Lake Rukwa Jiara kwa kibali halali. Ada na tozo zote za uwindaji zililipwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. Taarifa iliyotolewa leo Januari 2, 2024 na TAWA imesema kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa CITES, Tanzania imeruhusiwa kuwinda mamba wasiozidi 1600 kwa mwaka. Mpaka sasa mamba 39 tu kati ya 1600 wamewindwa kutoka kwenye mgao, yani quota wa taifa wa mwaka 2023. Mamba anayeonekana kwenye picha jongefu, yani iliyosambaa, aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara kwa kibali halali namba MP-001792 kilichoanza tarehe 12 mwezi wa 8 2023 hadi 9 mwezi wa 9 mwaka huo. Mamba huyo alikuwa na urefu wa futi 16.2 sawa na sentimita 493.8, ikiwa ni juu ya kiwango cha chini cha urefu wa sentimita 300 unaohitajika kwa mujibu wa sheria. Na aidha, kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya Marekani Safari Club International SCI, mamba mrefu zaidi duniani aliwindwa nchini Ethiopia mwaka 2005 mwenye futi 18.7 sawa na sentimita 561. Vile vile kumbukumbu zinaonyesha uwindaji huu ulisimamiwa na askari kutoka TAWA na mwindaji bingwa kutoka kwenye kampuni iliyopewa kibali cha mujibu wa sheria. Ada na tozo zote zinazohusiana na uwindaji wa mamba zililipwa kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia uwindaji hapa nchini Tanzania. Hivyo taratibu zote hizi za kisheria zilizingatiwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. TAWA inawahakikishia wananchi kuwa uwindaji wa wanyamapori nchini unazingatia sheria na taratibu za ndani ya nchi na zile za kimataifa za mamlaka. Inawatoa hofu kuwa taratibu hizi zinasimamiwa ipasavyo na pale panapotokea ukiukwaji hatua stahiki huchukuliwa kwa mujibu wa sheria.